Bila shaka kwa kuzungumza na viongozi wa makanisa hapo wakitoa hisia mseto kuhusiana na jinsi ya kudhibiti makanisa. Mtazamaji, tukiachana na hayo ya makanisa na sasa tukielekea Malindi, ni kwamba chuo kikuu cha Mount Kenya Bewa la Malindi kinapotarajiwa kuzindua akademia ya ubaharia, jamii na wafanyabiashara wamefurahia hatua hiyo wakiwa na matumaini ya kupata faida tele. Anavyoarifu mwanahabari wetu Joash Onsare, chuo hiki kimewapa wengi nafasi za ajira na hata kuchangia katika ukuaji wa mji wa Malindi.
Shughuli zinanoga eneo hili la Malindi, wanabiashara mbalimbali wakiendelea na biashara zao.
Biashara imenoga sana, yaani unapika hakuna kinachobaki.
Mount Kenya University kuja Malindi, tunashukuru Mungu inatusaidia. Mimi niko hapa nje nauza mshikaki, niko na shawarma.
Ni kipi kinachochangia biashara kunoga hapa?
We have empowered our people economically in terms of giving the right skills and the training, maybe to secure jobs and also create jobs within the region. So essentially we would say that we, as a university, we have made significant economic impact in this region.
Tangu ujio wa chuo cha Mount Kenya eneo hili, taswira ya mji imebadilika, idadi ya watu na wawekezaji imeongezeka.
Shule imekuwa ikitu boost in terms of our business. At least wanatu promote hapa, they buy our goods, at times wanakuja lunch wanatu promote pia.
Nashukuru sana Mount Kenya kwa kuja hapa Malindi, inasaidia sana. Sababu sio mimi mchomaji nyama peke yake, paka kwa boda boda, watu wa tuktuk.
Nashukuru wale waliofanya mpango wa kuleta hiyo chuo mahali hapa, kwa sababu boda boda wengi kweli wamefaidika kupitia kwa hiyo chuo.
Usalama nao umeimarika.
Uhalifu kidogo umepungua, vijana wengi wamejiunga na shule hii na wameenda kusoma. Sasa hususan walipoleta hii mambo ya equip hapa Malindi, kuna vijana wengi, hata mimi nikiwa mmoja wao, kuna wengine niliwa convince wakaja wakajiunga na shule hii.
Vijana ambao walikosa chuo cha karibu kuendeleza masomo yao wamehitimu na wamepata ajira.
Watoto especially wa hapa area hii walikuwa hawaendi university, lakini sasa ilipojengwa hapa wengi wamejiunga na chuo.
Sasa ujio wa taaluma za ubaharia zinakusudiwa kuwapa wenyeji maarifa ya ubaharia.
The Malindi is one of the biggest producers of seafarers. So by locating the institution in Malindi, we have cut their costs from accommodation, and then we are offering the programs at extremely subsidized price.
Pia sisi tunajipanga sasa tuingie hapo ili tujaribu sana kujifunza jinsi ya kuokoa wengine ama jinsi ya kufundisha wengine kuogelea pia.
Kazi na wafanyabiashara wa eneo hili la Malindi wana matumaini makubwa baada ya chuo cha Mount Kenya kuweza kuanzisha taaluma za ubaharia ili kuweza kuhakikisha eneo hili linapata upeo wa juu katika kujiendeleza biashara na vilevile kuendeleza masomo ya wanafunzi. Joash Onsare, Runinga ya TV47, eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi.